ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Mahaasin TV, kwa mara nyingine ungana nami mtayarishaji wako wa kipindi Ijue Dini Yako. Leo ndugu yangu katika imani, nitakuja na maudhui muhimu sana ambayo napenda nikukuletee na uyasikilize na uyazingatie. Na maudhui yenyewe ni awwalu surati nazalat bil Madina, ni sura ya mwanzo ambayo imeshuka katika mji wa Madina, ambayo imezungumzia maudhui ya kupunguza mizani na kupunguza pishi. Tukisema kupunguza mizani, tunakusudia na wale wafanyabiashara wa nafaka ambao wanatumia mizani au wafanyabiashara wa nafaka wanaotumia pishi. Allah amewazungumzia vipi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lilmutaffifin. Allah kaanza kwa kusema adhabu kali wataipata watu ambao wanayopunguza vipimo vyao kwa kutumia mizani au kutumia pishi. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, ni wale ambao pindi wanapokwenda kupimiwa wao kwa watu, wanapokwenda kuchukua bidhaa zao katika maeneo ambayo wanayochukua wao, wanachukua kwa ukamilifu kabisa na wanakuwa wakali katika hilo.
Nipimie maharage kama kilo 50 hapo.
Kilo 50 sawa, hamna shida.
Eh, pima kilo 50. Ila nipimie vizuri.
Nakupimia vizuri bila shida kabisa, hamna wasiwasi.
Eh. Maana hii mizani bwana, sijui huu mzani mimi kama siuamini. Uko sawa?
Huu mzani uko sawa, yani umeshathibitishwa na umeshapimwa vipimo kamili,
Hebu pimie vizuri. Unauamini huu mzani?
yani na uamini uko sawa kabisa.
Eh? Maana mizani ya sokoni hii. Kwa hiyo ni kilo ngapi?
Hii hapa ndo nimeweka hiyo ya kilo 50.
Anakwenda na mzani wake, anakwenda na pishi lake ambalo atapimiwa kiuadilifu. Lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, pindi anapokuja sasa kuja kufanya biashara sasa, anapopima kwa kutumia pishi au mizani, yeye anaanza kupunja. Kilo moja haikamiliki, kilo ya pili haikamiliki, mpaka ya tatu haikamiliki. Sikwambii kama utachukua kilo 100 au kilo 50, hizo ndio hazikamiliki. Unaweza kuona katika kilo 50 imepungua kilo karibuni 10. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaahidi watu hao kuwa wana adhabu kali. Allah akaendelea kusema akasema, ala yadhunnu, hivi hawa hawana yakini kuwa annahum mabuthun, kuwa wao watafufuliwa? Hawana yakini, hawafikirii kuwa Allah atawafufua. Liyaumin adhim, siku kubwa kabisa watafufuliwa, siku ya Kiyama. Tena siku hiyo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa Mola wa ulimwengu, siku ya judgment, siku ya hukumu. Utaulizwa kwa nini pindi ulipokwenda kuchukua chakula chako, nafaka yako au biashara yako umechukua kamili, lakini ulipokuja sokoni sasa au dukani kuja kuwapimia watu, watu wanufaike na biashara yako, wewe unapunguza kilo. Haikamiliki kilo katika mizani, haikamiliki kilo katika pishi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kuwa makini katika hilo, kwani Uislamu ndugu yangu haukuacha kitu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lolote ambalo utalolifanya Allah atakwenda kukulipa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa wewe mfanya biashara kwa mizani yako ambayo umeipunguza, kilo ambayo umeipunguza na kile ambacho umechokipunguza katika mizani na katika pishi. Jua utaulizwa, Allah hatoacha kukuuliza. Ummat al-Islam, tuisikilize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anasema khamsun bi khamsin, mambo matano pindi yatapofanywa na watu wote na zama zozote, basi jua watapata mambo matano. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma naqadha qaumul ahda, watu Pindi watapokuwa wanazivunja ahadi, hawatekelezi ahadi ambazo wameambiana na wamezifunga, wamefungamana nazo pamoja, illa sallatallahu alaihim aduwahum, ila Allah atawasalitisha kuwa adui yao atakuwa na nguvu na atawafanya vile ambavyo yeye adui yule anavyotaka. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kupunguza ahadi, Allah anamsalitisha, anawasalitisha juu yenu adui, anawafanyieni vile ambavyo kitu mbaya kabisa. Jambo la pili, wala hakamu bighairi ma anzala Allah, na watu pindi ambapo watapokuwa hawahukumiani kwa sheria ambayo Allah ameishusha, illa fasha fihimul faqr, illa Allah ataueneza ufakiri kwao. Kwa hiyo kutohukumiana, ufakiri unatuvaa ndugu zangu katika imani. Tusilie na mtu tukamtafuta mchawi, kumbe wachawi ni sisi wenyewe. La tatu, wama dhaharatil fahisha fihim, na pindi ambapo fahisha, uchafu, zinaa ikidhihiri, illa dhahara fihim taun, Allah atadhihirisha magonjwa ya ajabu, magonjwa ambayo hayana tiba mpaka hivi leo, tauni, AIDS na vitu vingine. Jambo la nne, wama taffafu alkaila, na pale ambapo watapopunguza mizani, hapa ndo katika mahalu shahidi, na pishi zao, pindi watapopunguza pishi zao na mizani yao, Allah illa muni'u nabat, watazuiliwa kutopata mimea mashambani kwa sababu wamepunguza kilo. Wa akhadhu bisinin, na watakuwa na njaa kali kali kali. Hivi tunasikia hivi sasa njaa sehemu fulani, njaa sehemu fulani. Basi sababu yake ni wafanya biashara ambao wanafanya biashara hawatimizi pishi zao na hawatimizi mizani ambao wanapima nafaka hizo, na watu wa kheri wa pale hawaambii. Lakini walillahi alhamdu, Mahaasin kwa Mahaasin TV kwa nia njema na kwa nia safi kabisa wamekufikishia ujumbe huo na wamekufikishia taaluma hiyo, ufahamu wewe ndugu yangu mfanya biashara sokoni, wewe ndugu yangu mfanya biashara dukani, utambue kuwa pishi yako, mizani yako inatakiwa iwe kamili na kilo yako ikamilike, ili Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya neema. Na jambo la tano, ndugu yangu katika imani, wala mana'u zakata, na watu pindi watapozuia zaka, bimaana zaka hazitoki, matajiri hawatoi zaka kuwapa walengwa. Allah hapa anasema habasa Allahu anhumul matara, Allah atazuia mvua. Kwa hiyo hivi vile ni ujumbe kwa watu wenye uwezo, wana kiwango cha kutoa zaka, watoe zaka ili Allah subhanahu wa ta'ala asizuie mvua. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, mambo matano hayo pindi watapofanywa, utaangalia kuna mambo matano ambayo Allah atayaleta. Kwa hiyo mambo matano hayo ambayo ya pili Allah atayaleta ni adhabu na nakma kwetu kwa wale ambao wanayoyafanya. Sio wanaoyafanya peke yake, na wale ambao wamekaa kimya, hawayasemi ujumbe, hawafikishii ujumbe, hawaelezi kwa yakini kwa watu, msifanye hivi, msifanye hivi. Kwa hiyo mimi ndugu yangu katika imani, mtayarishaji wako wa kipindi cha Ijue Dini Yako, na kufikishia ndugu yangu sokoni, ndugu yangu tajiri, ndugu yangu mwenye uwezo, mwenye kumiliki zaka, basi toa zaka ili Allah asituzuie mvua, na wewe usipunguze mizani, usipunguze kilo, ili Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa neema ambazo Allah ametuandalia. Ndugu zangu katika imani, kuna kisa ambacho kimepokelewa kwa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar anasema siku moja walihudhuria watu fulani kwa mtu fulani alikuwa katika sakaratul maut. Mtu huyu alikuwa akipiga kelele na kusema jabalaini minan nar, jabalaini minan nar, jabalaini minan nar, yani milima miwili ya moto, milima miwili ya moto. Wakashangaa, jabalaini minan nar anayetamka huyu mtu, kwani alikuwa ni mtu aina gani? Walipouliza huyu mtu alikuwa anafanya kitu gani hapa kabla ya katika uhai wake ambapo hajafuata sakaratul mauti, alikuwa anafanya kitu gani? Akasema mtu huyu alikuwa anafanya biashara ya nafaka, anapunguza vipimo katika mizani na anapunguza vipimo katika pishi. Kwa hiyo sasa kupunguza kwake mizani katika kupunguza kilo na kupunguza pishi, akaona milima miwili ya moto Allah amemwandalia. Kwa hiyo angalia ndugu zangu katika imani, wewe uko tayari kupata vitu hivyo? Wewe ndugu yangu uko sokoni, wewe ndugu yangu uko dukani, uko tayari kupata vitu hivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anampa huyu bwana jabalaini minan nar? Kama hutaki kupata vitu hivyo, basi kuwa mwadilifu katika mizani yako na katika pishi yako, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuandalie kheri ambayo Allah amekuandalia, kwani Allah ameandaa kheri kwa waja ambao watakuwa ni waadilifu katika ardhi hii. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, baada ya kusikia ujumbe huo, Ndugu yangu hapo ulipo sokoni, ndugu yangu ulipo dukani, Muislamu mwenzangu, ujirekebishe na uwe ni mtu mwema na muumini mwema, ili utekeleze uadilifu, ili Allah akupe kheri. Lakini kama ukifanya kinyume, ukifanya dhulma, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa nakma, atakulipa adhabu na maangamivu, kama katika mwanzo wa sura hii ambayo nimeanza kuisoma, Allah alivyosema wailul lilmutaffifin. Mpaka hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu cha Ijue Dini Yako. Matumaini yangu ndugu yangu Muislamu, yule ambaye atakayefanya uadilifu katika mizani, basi huo ndio utakuwa ni Uislamu sahihi, na yule ambaye atakayefanya dhulma, huo utakuwa si Uislamu sahihi. Ungana nami katika kipindi kifuatacho, ndugu yangu katika imani, mtazamaji wa Mahaasin TV, ili upate kufaidika na mengi na mengi na mengi kuhusiana na kuijua dini yako. Mtayarishaji wako wa kipindi cha Ijue Dini Yako, Shekhe wako Umar Mzee Abdurrahmani Chamtungi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.